Moyo unaenda mbio, akili zinasafiri kwa kasi na upeo unaruka juu kama tai. Je, kuna uhusiano wowote ulioko kati ya zile mbio za Ugiriki ambazo walikimbia wakiwa watupu na mfumo wa fahamu wa mwanadamu? Na je, kuna uhusiano mwingine wowote kati ya mfumo huo wa fahamu ambao unaeleza pia juu ya tabia ile ambayo imeonekana katika Ugiriki na utawala wa dunia kama ambavyo ilielezwa awali juu ya mnyama nambari 3 ambaye amehusishwa na utawala wa dunia huku akiwa na mahusiano na Ugiriki? Leo hii nipo hapa kwa ajili ya kukufunulia, kukuelezea na kubainisha ule mfumo wa fahamu unaopatikana ndani ya mwanadamu na uhusiano wake na yale yaliyokuwa yakitendeka huko Ugiriki. Kuna mahusiano yoyote kati ya zile mbio walizokuwa wakikimbia wakiwa watupu na mfumo wa fahamu wa mwanadamu? Jina langu ni Emmanuel Molton Chanya, na leo hii nitakutafsiria, nitakuelezea na kukufunulia siri ambazo zinapatikana nyuma ya yale ambayo yalitendeka huko Ugiriki ama Uyunani. Na leo hii katika mfumo wa fahamu tutauchambua mfumo huu wa fahamu kwa kufuata ule mfumo wa uratibu wa kazi mbalimbali ambazo zinatendeka ndani ya mwili ambazo zinafahamika kama coordination. Coordination ni mfumo ambao unapatikana ndani ya mwili unaounganisha kazi tofauti tofauti zinazopatikana ndani ya mwili na kuzifanya kazi hizo ziweze kutekeleza jukumu moja kwa pamoja ili kuweza kusaidia mwili kukaa katika hali ambayo inahitajika ili maisha yaweze kuendelea na kila sehemu ya mwili iweze kufanya kazi yake inavyopaswa. Na katika mfumo huu wa fahamu yako maeneo matano muhimu zaidi ambayo huwa yanahusika katika mfumo huu wa fahamu. Eneo la kwanza ambalo linahusika na mfumo huu wa fahamu linafahamika kama stimulus au vichocheo. Vichocheo ni mabadiliko yoyote ambayo hutokea ndani ya mwili ama nje ya mwili. Stimulus hizi zinaweza zikatokea kutoka ndani ya mfumo mkuu wa neva za fahamu au kutoka nje. Mfano wa vichocheo ama stimulus ni joto, mwanga, sauti na vitu vinginevyo. Na tukitoka hapo, kuna sehemu ya pili inayofahamika kama receptor. Receptor ni eneo ambalo lina milango mitano ya fahamu, yaani macho, pua, masikio, ulimi pamoja na ngozi. Katika maeneo haya ambapo hupokea yale ambayo yanatoka katika vichocheo na kisha kutumia sensor neuron kusafirisha taarifa hizo hadi kwenye mfumo mkuu wa neva. Mfumo huu mkuu wa neva ambao ni namba 3 unafahamika kama brain pamoja na spinal cord, yani ubongo pamoja na ugwe mgongo au uti wa mgongo. Na tukitoka hapo kuna eneo la nne. Eneo hili la nne linafahamika kama effector. Effector ni eneo ambalo hupokea maagizo kutoka kwenye mfumo mkuu wa neva, yani kutoka kwenye ubongo pamoja na uti wa mgongo, ambapo effector hizi ni misuli ambayo inapatikana ndani ya mwili. Na kisha eneo nambari 5 linafahamika kwa jina la response. Response ni mwitikio ambao hutokea kutokana na kile kichocheo baada ya kupita ndani ya mfumo wa fahamu au mfumo mkuu wa neva ambao ni ubongo pamoja na uti wa mgongo. Na kupitia maeneo haya matano ambayo nimeeleza tayari, yanaendana pia na zile tawala tano za dunia ambazo nilizitaja hapo awali. Utawala wa kwanza ulionekana katika sura ya kichwa ambacho kilikuwa ni dhahabu, ambayo ilikuwa ikiwakilisha Ukaldayo, na sehemu ya pili ilikuwa ni ile sehemu ambayo ilikuwa ni kifua pamoja na mikono ikiwa ni fedha, na sehemu ya tatu ilikuwa ni shaba ambapo ni tumbo pamoja na kiuno ikiwakilishwa na Ugiriki, na sehemu ya nne ilikuwa ni ile ambayo ilikuwa ni chuma. Sehemu ya tano na ya mwisho ilikuwa ni nusu chuma na nusu udongo. Sehemu ya tatu katika pande zote mbili, yaani katika utawala ule wa dunia, ilikuwa ni Ugiriki ikiwakilishwa na shaba. Na hapa sehemu ya tatu katika mfumo wa fahamu ni ile sehemu ambayo ina ubongo pamoja na uti wa mgongo, ambao hawa ndio waratibu wakuu wa kazi zote ambazo zinafanyika ndani ya mwili. Na leo hii tutalielezea lile eneo linalofahamika kama uti wa mgongo au spinal cord. Hili ndilo eneo lenye kasi zaidi ambalo huitikia kwa kasi zaidi ya ile ambayo huwa inatolewa na ubongo. Spinal cord ama uti wa mgongo ambayo kasi yake ni kubwa, na kama ambavyo tangu awali nimekuwa nikieleza juu ya kasi na mbio za Ugiriki, hapa pana uhusiano wa dhahiri kabisa na yale yaliyokuwa yakiendelea Ugiriki. Ili eneo la spinal cord ambalo huwa linatekeleza kazi zake kwa kutumia tendo linalofahamika kama reflex action. Reflex action ni mwitikio wa haraka na wenye kasi zaidi dhidi ya vichocheo ambao hauhusishi kujifunza ama hauhusishi kufikiri, yani hauhusishi conscious thought. Katika ile eneo ambalo halihusishi kufikiri, hufanya kazi kwa haraka zaidi na kuitikia kwa haraka zaidi. Na mfano wake ni pale ambapo ncha ya kidole chako inakuwa imegusa kitu chenye ncha kali na cha moto, basi hujikuta ya kuwa umeondoa mkono wako kwa haraka bila kufikiri. Huo ndio mfano wa reflex action ambayo inadhibitiwa na spinal cord ama ugwe mgongo ama uti wa mgongo. Katika eneo hili ambalo halihusishi kufikiri, litaungana moja kwa moja na zile mbio ambazo Wagiriki walikuwa wakikimbia pasipo kuvaa nguo. Ama kwa hakika ni dhahiri ya kuwa watu hawa walipoamua kukimbia bila nguo, waliziacha fikra zao pembeni. Na tukio hili ambalo hufanyika katika eneo hili la spinal cord huhusisha ule uwezo ambao hujikita ndani ya mfumo wa fahamu tangu mtu anapozaliwa. Na hapa nilieleza kule awali ya kuwa Wagiriki walikuwa wakitukuza ule uwezo wao wa asili ya tangu kuzaliwa kwao, ndiyo maana walikimbia pasina nguo. Hata Archimedes pia alikimbia pasina nguo akisherekea ushindi wake wa kuvumbua ule mvuto maalum au specific gravity. Hivyo hapa pana uhusiano wa karibu kabisa ya kwamba kasi ambayo huwa inaletwa na mwitikio wa spinal cord na ile kasi ambayo inahusika katika Ugiriki kwa yule mungu mke aliyefahamika kwa jina la Nike, ambaye ni mungu mke wa kasi pamoja na ushindi, lakini Olimpiki ambayo ilikuwa ikihusisha pia mbio zilizofahamika kama stadion, marathon ambayo pia ni mbio. Archimedes akikimbia akiwa mtupu akisherehekea ushindi wake. Kasi yote hii inaendana moja kwa moja na eneo hili, eneo la spinal cord ama ugwe mgongo ama uti wa mgongo. Lakini ukumbuke ya kuwa eneo hili la spinal cord ambalo hufanya kazi zake kwa kutumia mfumo huu unaofahamika kama reflex action umegawanyika katika aina kuu mbili, ambapo ya kwanza inaitwa conditional reflex action Na ya pili inaitwa unconditional reflex action. Unconditional reflex action ni ile miitikio ambayo haihusishi kabisa ubongo, ni mwitikio wa haraka zaidi ambao unafanya kazi bila kuhusisha ubongo. Lakini conditional reflex action hizi zinafanya kazi kwa kuhusisha ubongo, hivyo ubongo unaweza kuruhusu reflex action kutokea ama isitokee. Kwa mfano, pale unapokuwa umeweka sufuria ya moto katika jiko na ukataka kuiondoa sufuria hiyo katika jiko, ukihisi ya kuwa haina moto mkali sana, na pale ambapo ukaigusa na ukatambua ya kwamba nina moto mkubwa sana ambao unakuunguza, reflex action itakushauri ulibwage hilo sufuria juu ya sakafu, lakini ubongo utakuonesha mtoto aliye karibu na wewe ambaye kama ukiliachilia sufuria hilo itamzuru. Basi ubongo utakushauri taratibu kabisa uweze kuliweka sufuria hilo hata kama unaungua, lakini uliweke kwa usalama ambao hautamzuru mtoto ambaye yupo karibu na wewe. Hivyo reflex action hiyo inakuwa imezuiliwa na ubongo. Hapa ndipo tunapata mfumo wa fahamu ambao Ugiriki walitumia kufikiri, ambapo pana uhusiano kati ya ubongo pamoja na uti wa mgongo au spinal cord, na hili liliwafanya wao kuwa na ufanisi mkubwa zaidi. Na hapa ndipo pana siri pia ya kutawala akili na upeo wa wanadamu. Kwa ajili ya kupata tafsiri kubwa zaidi inayotokea huku Ugiriki na matendo yaliyofanyika huku Ugiriki, usikose sehemu inayofuata ambayo itaendelea kukuelezea kwa kina mfumo wa fahamu ambao Ugiriki waliutumia na nini matokeo ya mfumo huu hata kwako katika maisha yako ya kila siku. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kuandika maoni yako katika uwanja wa comment.